This is what I want to say, my fellow Kenyans. Kenya ni yetu. Hizi vitu zenye tulijengewa kama airport, tulijengewa baada ya kupata independence. These are fruits that we got after the independence. And I want to go directly to Mbadi. Mbadi, I think you are a confused element inside the Kenyan government. Kwa sababu there is no way as a CS unaweza unga mkono kuuzwa kwa airport yetu. Kwa kwanza ni kuuliza wanabunge, kuna watu wengi hapa tunaweza sema tunafanya kazi kwa hizi mijengo, kwa hizi site za mijengo, na nyingi za hizi site zimesimamiwa na hawa Wahindi. Tukisema ukweli, hawa Wahindi wanatulipa pesa kidogo, wanatunyanyasa, wanatutukana, eh? Wanatutukana, eh? Sasa hii eti wanasema wanataka kuuzia Wahindi airport yetu, na wanasema wakichukua wataandika watu wao, eh? We are saying that is total nonsense.
Yes.
And we shall not allow that. And I want to tell you, Mbadi, kama huna kitu cha kusema, heri unyamaze. Don't argue with people like Sifuna. Sifuna, you should not negotiate with someone like Mbadi. Eh? Mbadi, in fact, he is a product of Gen Z maandamano. And Raila ndo ilifanya akakuwa hapo penye yako leo. Eh? And he's the same same person amekuwa akisumbua Raila kwa ODM, akitaka ODM party. To me ungepewa hii kiti hivi ndo ungeuza wana ODM.
Kwani amekuwa chairman wa miaka ngapi?
Eh? To me hivi ndo ungeuza. Eh? And another thing I want to talk about, I can see in this government there are some dormant leaders, people like Atwoli. Atwoli, sahi hizi vitu zinafanyika uongei. Siasa ikianza utasikia oh, zoea hiyo sauti. Sahi wakati unafaa uongee na utetee wananchi, mumenyamaza. Eh, kazi ni kustarehe. I know people nowadays, Kenya people fear because they have turned politics to be a dirty game into a death game. That's why ukiongea kidogo, oh, kuna Subaru, oh, unachinjwa unapelekwa sijui wapi. Eh? We don't have that freedom anymore because the leaders we have, they are not there to fight for people of Kenya. Wako hapo for their own political interest. We don't have leaders in Kenya. We have politicians. And if we have leaders, ni moja, ni mbili. And I want to tell you, my fellow Kenyans, I want to tell you, my fellow youth, 2027, we must liberate this Kenya.
Gladys Wanga.
Tuchukueni kura, na hii mambo ya kuuza kura kwa wanasiasa ambao watusaidii, wanajijenga, hatutaki kamwe. And if there will be any independent electoral body, na unajua utacheza na kura ya wananchi, Kenya is not your part. You will go the way Kivuitu died. And this time hatutaki mchezo. Kama ni Bomas tutalala peke yetu. Kama hii mchezo tunapata kuwa rais. Rais, I want to tell Mr. Excellency the President of Kenya, the current President of Kenya, kuwa kama umeshindwa na kazi, leave the office. Let us assume that office, I think we can govern it more than you can do, because there is no way you can allow such things to happen in our country, yet you call yourself a president. When you are elected as a member of Eldoret North, you said that utatetea watu wa Eldoret. Now you are a president some years later, there is nothing you do. Hapo kazi siku hizi ni kuenda oh China nini. Juzi nilisikia hapo ukiongelea mambo ya Dandora dump site kutengeneza affordable housing. Kama hizo zenye ulianzisha, hata za Uhuru zenye aliacha zimekushinda kumaliza. Hizi zetu, hata hizi zako, I have not seen any project yenye imeanzwa na Ruto ikamalizika. Mimi nasikia oh, hata kwa usaidizi hata wa Morara Kebaso huku tunaona kwa mtandaoni. Kuna oh imefunguliwa huku, nyingine imefunguliwa huku, na sijaona penye hata moja imeisha. So I want to tell my fellow Kenyans, I want to tell you penye mko, it is not time tuweke government ya uoga. It is time we wake up. We should, hatufai kuuziwa uoga kabisa. Tukiuziwa uoga tutanyanyaswa milele na milele. We will remain to be the puppets of these leaders na hakuna penye Kenya itaendelea. Eh? I want to tell you, Mr. Speaker, today, where I come from, people are fearless. If you look at Gladys Wanga, Millie Odhiambo, people are fearless. We will tell you, it doesn't matter anymore how wealthy you are, the type of security you are.
They are arudie kwa Kiswahili ndio nielewe.
We will tell you, we will tell you. Eh?
Pia
Wakenya, kuanzia leo nawaambia tusimameni kidete kutetea nchi yetu.
Kwani hukuenda shule?
And I want to tell you, Adani, hiyo Airport ukichukua, remember what happened to the Indians in Uganda during the Idi Amin time. We will take you out of Kenya within 32 days. And utaharibia hata wale Wahindi wanaongea Kiswahili Parklands. You will pack your things na mtaenda via Jomo Kenyatta and we will remain with our property. We will not give you chance. Na mkileta mchezo, if kama serikali ndo tulihangaisha, nyinyi ni kina nani? Tutakuja hapo Parklands na mtaenda nyote. Bunge power! Huyo ni president 2027. Asanteni.
So number.